Ndugu zanguni, mniwie radhi kidogo kwa muda ambao sijaujua kwamba watu wameweka ratiba vipi hapa, labda nsije mimi hapa naongeza ratiba. Mimi ninaitwa Said Isa Musa, niko Mlalo hii Nyasa, lakini nilikuwa na ustadhi wangu anaitwa Salmu, nikamwambia bwana, siku ya siku ikitokea Shehe Jalala kaja Mlalo, nina shida ya kuuliza mali maswali ambayo yasiwe ya yani ni yale ya njiani njiani, kumuuliza mtu anakujibu jibu silo kamili. Ikitokea basi nitakuwa na maswali ingalau mawili matatu, ikiwezekana njibiwe, kama hayatowezekana basi inshallah, lakini niko kwenye istikama ya msimamo wangu pale nilipo. Swali langu shekhe wangu, kama mmenikubali niulize swali na uniwie radhi shekhe wangu kukurudisha tena kwenye kiti. Swali langu la kwanza kabisa ni kwamba katika umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazungumzwa kwamba yatagawanyika makundi 73, lakini makundi yote 72 yote yamekosea, ni kwenda motoni. Kundi moja tu basi yule limepatiliza. Mimi peke yake nauliza kundi lipi hilo? Elimu yangu ndogo sasa inayotafakari ni hawa, ni hawa, ni hawa, ni nani hawa? Basi niwafuate. Basi ndio hilo kwanza, alafu nitakuwa na swali lingine. Hilo kwanza, Sheikh.
Taban, mimi napenda swali hili nilijibu kama anavyolijibu wanawachuoni wawili wakubwa, na angekuwa ndugu yangu bwana angekuwa bwana Saidi, kama sijui kama anajua Kiarabu vizuri, basi wanawachuoni hawa na vitabu pia na vitaja, endi akawasome. Mwanawachuoni wa kwanza ni mwanawachuoni mkubwa aliyeishi katika nchi ya Lebanon, ambaye alikuwa ni tegemeo la Waislamu wote wa Lebanon, Mashia na Masuni. Ana tafsiri yake moja ya Qur'an anaiita Tafsirul Kashif, iko mijeledi kama 8 hivi au 9. Tafsiri moja nzuri sana. Sasa nitajibu anavyosema yeye, nitanakili kwake. Mwanawachuoni wa pili ni mwanawachuoni mkubwa. Huyu wa kwanza ameshafariki, huyu wa pili yuko hai, anaitwa mwanachuoni mkubwa Sheikh Jaafar Subhani, Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Ni mtu mzima sana sana kupita kiasi, lakini bado kichwa chake kiko vizuri, na sijui kama kuna ilmu hajawahi kuiandikia. Mwanawachuoni huyu mkubwa ana kitabu chake kimoja katika vitabu vyake anakiita Al-I'tisam bil Kitabi was Sunna, kukamatana na kitabu na sunna. Sheikh Jaafar Subhani. Hawa wameisoma hii hadithi kwa undani, wakaisoma historia ya hii hadithi imeanza lini, wakasoma historia ya hiki kilichoitwa makundi, na wakaandika kuhusu haya makundi, na haya makundi yanayoitwa firqa, sataftariqu ummati, umma wangu utagawanyika makundi 73, yote yamepotea isipokuwa kundi moja. Kwanza wakaangalia hadithi hii imetokea muda gani, lakini pia wakayasoma yale makundi, wamefikia natija ifuatayo kwamba hadithi hii ina matatizo. Kwa nini? Kwa nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza, nini maana ya kundi? Tunaposema makundi 73, nini maana ya kundi mpaka tuite hili ni kundi? Kundi ina maana ni watu ambao wana mitazamo tofauti na fikira tofauti, tayari inatengeneza kundi. Kwa hiyo tariqatul Qadiriya ni kundi, tariqatu Shadhiliya ni kundi, tariqatu Baalawi ni kundi. Hayo makundi yote yako chini ya mwamvuli wa Imam Shafi. Nukta ya kwanza hii, Napanda kwenye nukta ya kwanza. Kwa hiyo kumbe hata zile turuk, tariqa zile nazo pia ni makundi, wana namna yao ya kudhikiri, Ndivyo sivyo? Kuna twarika ukidhikiru unapiga kofi kidogo, kuna nyingine haupigi kofi, nyingine unarakizi kwenye kutoa sauti ile aha aha, wengine la sio sana ile, wengine twarika kina Sheikh Muhammad Ayub, twarika Tubaalawi, hii ni auradi sana, Ratibul Haddadi, Ratibul Attasi, dua asubuhi, sijui kabla ya darasa kuna dua kadha, tarkizi yao ni hiyo. Kwa hiyo tayari haya ni makundi. Kwa hivyo unataka uniambie kwamba tofauti iliyopo kati ya tariqatu raziqiya na tariqatul qadiriya raziqiya na tariqatul qadiriya uwaisiya, moja ndio iko sawa sawa na nyingine kwenda motoni? Sasa tutoke hapa tuje kwenye madhehebu sasa, napanda juu kidogo. Madhehebu maarufu sio zote, maarufu za Kisuni ni nne. Kila madhehebu ni firqa, ni kundi, lina taratibu zake, lina mbinu zake, lina mambo yake. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba Alimamu Shafi'i anaitakidi kwamba Alimamu Abu Hanifa ni mpotevu? Ayatullah Jawad Mughniya, Ayatullah Jaafar Subhani, hadithi hii wameitilia matatizo. Unataka uniambie Imam Malik ambaye ana kundi lake, Imamu Abu Hanifa naye ana kundi lake, wametoka na natija ni hadithi iliyotengenezwa vipindi vya mizozo. Waswahili wana maneno yao, wanasema anayewamba ngoma, si ndio eh? Kila mtu anavuta gani? Kila mtu anavuta upande wake, anavutia kwake. Sasa Imam Shafi huyu ambaye tunasema ni kundi na ni gurupu linajitegemea, amekwenda kuswali swala ya asubuhi kwenye msikiti wa wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbali, kwa sababu Imam mwenyewe Ahmad bin Hanbali amesoma kwa Imamu Shafi'i, lakini walikuwa wanatofautiana rai na fikra. Imam Ahmad bin Hanbali yeye alikuwa anapiga hapigi kunuti kwenye swala ya asubuhi. Imam Shafi anapiga kunuti. Imamu Shafi au mfuasi wake akatembea kwenye msikiti wa Mahambali ambao hawapigi kunuti. Alipofika kuwaswalisha akapiga kunuti. Alipoulizwa vipi, akasema kwa sababu hawa hapa rai yao wao hawapigi kunuti. Sasa sitaki niwachanganye, ngoja niende nao. Sasa nani mwenye haki hapa? Ustadhi Idi, mimi nakujibu anavyosema Ustadhi Saidi, mwana wa chuoni mkubwa, mwana wa chuoni wawili hawa wanashaka na hadithi hii na kwamba imetengenezwa kipindi cha mizozo. Lakini la mwisho, huyu huyu mwana wa chuoni Jaafar Subhani amekuja sasa akaangalia haya yanayoitwa makundi, la ilaha illallah, kwanza akayapata zaidi ya 73. Sasa hadithi inasema ngapi? Sasa mbona yako 90? Nukta ya kwanza. Ya pili, akaja akayaangalia hayo makundi, akaja akagundua wakati mwingine ni utengenezwaji tu. Yani ni kama hapa Lushoto pana Madrasatul Irshad, si ndio? Irshad, na mkusudia Sharifu marehemu aliyefariki juzi, Irshad eh? Sasa Sharifu Hussein, Mungu amrehemu, yeye hapa ana wapenzi, watu wanampenda, ndivyo sivyo? Wasambaa wanampenda. Alafu Kuna akina Miridoto waliosoma Tamta hapa nao pia nao kuna watu wanampenda, sio wana magurupu, wana makundi, ni mapenzi tu. Imeandikwa katika vitabu vya historia, hayo pia ni firqa, ni katika makundi 73. Yani Sharifu hapa ana kundi lake limehesabiwa, Amiri Doti naye ana kundi lake limehesabiwa. Bana, ndiyo hayo makundi. Kwa hivyo mimi nakujibu kwa rai ya wanawachuoni wawili hawa, ni hadithi iliyotengenezwa wakati wa matatizo. Rai, mitazamo, hichi ni kitu cha kawaida, lazima kiwepo. Na ndiyo maana hata rangi zetu ni tofauti. Weupe wa Wachina ni sawa na weupe wa Marekani hata siku moja. Weupe wa Waarabu ni sawa sawa na weupe wa Wamarekani hata siku moja. Wakhtilafi alwanikum, alsinatikum wa alwanikum, rangi tofauti, hata lugha tofauti. Kwani Mungu alikuwa anashindwa kufanya lugha zote ni Kisambaa tu? Alikuwa anaweza tu akafanya lugha zote ni Kisambaa, alikuwa anaweza. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Amefanya kuna Kisambaa na kuna Kizaramu, kuna Kisambaa, kuna Kinyamwezi. Litaarafu, yote hayo ili mjuane. Huyu ni Shadhilia, huyu ni Uwaisia, huyu ni Razikia, huyu ni Shia, huyu ni Sunna, huyu ni Ibadhi. Lakini nyote mwamvuli wenu ni upi? La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, wallahu a'lam. Mungu anajua zaidi. Naam Sheikh.